Hello guys, nimerudi na story. So story ya leo imetokea hapa Dar kwa kijana anaitwa Steven. Steven sijui anaishi wapi, lakini anafanya kazi Makumbusho pale stendi, anauza chipsi. Steven kazaliwa Songea, lakini kwa sababu ya kutafuta maisha akajikuta yuko Dar. Yuko na wadogo zake pale stendi amewaajiri, ndio wanamsaidia kazi za kuuza chipsi. Sasa anasema kipindi cha mwanzo wakati amefungua hiyo biashara yake alikuwa anauza yani mpaka 80,000 90,000 per day, kwa sababu yeye ana mke, ana majukumu, ana nini, anaona hiyo pesa sio haiwezi ika sustain kulipa kodi ofisini, kulipa kodi nyumbani, kulisha familia, na wadogo zake wawili ni yeye ambaye anawahudumia. So kuna siku wakati unajua ile mtu mnakaa na marafiki mnaanza kuongea tu maisha and then mnalalamika kwamba oh, jamani maisha magumu, sijui pesa nini zimefanya nini. Sasa ndo huyu Steven alikuwa anafanya hivyo. Alikutana na rafiki yake, rafiki yake yuko vizuri, ana magari mawili, ana maisha mazuri. Sasa katika stori za hapa na pale, Steven akawa anasema aisee, mimi na maisha magumu sana, like biashara haiendi, yani natamani hata sijui nijisaidiaje. Yule rafiki yake akawa anamsikiliza akasema, okay, mimi naweza nikakusaidia, uko tayari? Steven akamuuliza, okay, utanisaidiaje? Akasema mimi kuna sehemu naweza nikakupeleka, ukienda kule shida zako zote za pesa zinaisha. Sasa huyu Steven kusikia sehemu ya kupelekwa, akasema unataka nipeleke kwa mganga? Akasema hapana, sio kwa mganga, kuna sehemu ambayo sasa hivi siwezi kukwambia, ila tunaweza tukakutana siku nyingine tukakaa vizuri nikakuelezea. Kama utakuwa tayari nitakupeleka, kama hautakuwa tayari basi. Huyu Steven akasema hapana, nitakuwa tayari brother na nini, tupange siku tukutane. So akapanga siku wakakutana. Walivyokutana, huyu rafiki yake akaanza kumwelezea, aisee, hiyo sehemu ambayo nilisema nataka nikupeleke ni kwa Freemason. Unawajua Freemason? Eh, nawajua, nawasikia, lakini sidhani kama ni wa kweli. Huyu rafiki akamwambia hapana, ni wa kweli na hao watu wanaweza kukusaidia wewe, usijali, hamna kitu kama si kutoa kafara, kutoa si kafara za damu, hakuna kitu kama hicho. Wewe unaenda tu pale ukijiunga tu ukiwa memba wao, wanakupa pesa, wanakusaidia. Kwa hiyo yule Steven akaambiwa, aisee, tutaenda hiyo sehemu, lakini kuna masharti inabidi ufuate. Sharti la kwanza, inabidi ufunge siku 3, usile chochote wala usinywe chochote. Steven akasema yeye haina shida. Siku hiyo ilikuwa ni Jumatatu, amini ilikuwa ni Jumamosi. Akaambiwa wataenda Jumanne. Na alipofika saa 6 usiku akawa amepigiwa simu na huyo rafiki yake, akamwambia okay, muda umefika, twende. Kwa akabebana mpaka kwenda kwenye hilo jengo la Freemason. Wakaingia vizuri. Sawa, walivyoingia, kabla hawajaingia ndani ya mlango pale, wako ndani ya geti, lakini sio mlango wa kuingilia ndani. Akaambiwa inabidi tukufunge macho, yani uingie, tumekufunga macho usione chochote. Alivyoambiwa vile akasema, akaanza kuogopa, "Oh, kuna nini?" Akasema hata tena kitu kibaki kitaenda kumkuta. Akasema no, rafiki yake akamwambia no, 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 usijali, like hii ni taratibu tu, tunakufunga, hakuna chochote kitakacho kutokea kwa sababu mimi nipo. Akasema sawa. Kwa akafungwa vitambaa vitano kwenye macho ili asione chochote, vilikuwa ni vitambaa vyeusi. Kaingizwa ndani, alivyoingizwa ndani kafika mpaka ndani kabisa, sehemu sasa ambayo wanakutania. Anasema hilo jengo ukiingia kwa nje inaonekana ni jengo tu la kawaida dogo, lakini kwa ndani ni jengo kubwa, tena ukubwa wake sio kwa kwenda juu, ukubwa umeenda chini, yani kuna magorofa kama sio mawili au matatu kwenda chini, na gorofa ya sehemu ya pili, yani gorofa ya pili kwenda chini ndio sehemu ambayo wanafanyia wanatolea kafara, na ndio hiyo sehemu sio wanaenda mtu ukiwa mpya ndio unaenda pale kama kuwa initiated au kuingizwa kwa memba. Kwa hiyo kafika kashukishwa pale, kafunguliwa macho, kufunguliwa macho vile akakutana na bonge la majitu makubwa marefu, alafu mbele yao hayo majitu yamezungukwa na yamemzunguka hilo bonge la joka. Alivyoona pale akashtuka sana, akakumbuka yule rafiki akamwambia, "Ise, inabidi uwe jasiri, yani wala usiongee chochote, wewe ukifika pale tulia tu, usiseme chochote." Kwao akaambiwa kama alivyofanya, akafanya kama alivyoambiwa na yule rafiki yake. Kwa alivyoona kwanza, alivyoona lile lijoka kazani yeye ndo atatolewa kafara. Kuangalia pembeni hivi akuta yale majoka majitu marefu yamesimama sehemu zote, alafu sehemu ya mlango haoni, maana alitaka akimbie. Kazungusha macho hivi, anaona sehemu, akiangalia upande huu kuna ukuta, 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 yani hamna sehemu yenye mlango. Kama shtuka sasa, kama hamna mlango mimi niliingiaje hapa? Na kwa sababu alifungwa macho hakujua jinsi alivyoingia. Kuangalia kupasa macho, rafiki naye yule hayupo. Kwa ukabaki na lile lijoka na wale ile mijitu mirefu. Akaambiwa aisee, tumeambiwa unataka ujoin, unataka ujiunge, are you sure uko na Weza? Akaambiwa yes, naweza, hamna shida, sio nini nini. Akapewa pete, akapewa na mkufu ambao sasa ndo kama mkufu wa mvuto na pete hiyo ya mvuto. Akaanaambiwa hii pete vaa kwenye kidole cha mwisho mkono wa kushoto, na kuanzia sasa hivi wewe maisha yako yameshabadilika. Utaenda kule utapata pesa, yani utafanikiwa. Sasa yule Steven akawa kama aminiamini, akaambia huyu sure. Lile joka likamwambia angalia chini. Kuangalia hivi chini akakuta ile sehemu yake anayofanyia kazi, wadogo zake pale wana wateja wamejaa kibao. Akasema hey, unaona ishaanza kufanya kazi, nilikwambia. Basi akafurahi akasema Mungu wangu, nimewini maisha na nini. Akaambiwa basi toka pale, muda ushaisha, akaondoka.
Guys, nimerudi na part 2, tuendelee tulipoishia. So baada ya Steve kupewa ule mkufu pamoja na pete, akapewa masharti kadhaa kwamba hautakiwi kuvua huo mkufu wala pete na hautakiwi kumwambia mtu yoyote kwamba uko kwenye kikundi cha Freemason. Akawa amekubali, akaona masharti ni mepesi. Akarudi kazini kwake. Kweli alikuwa anapata wateja wengi sana, alikuwa anaingiza hela nyingi. Ndani ya wiki aliingiza hela ambayo hajawahi kuingiza tangu aanze biashara. Anasema maisha yake yalikuwa yanamwendea vizuri mpaka wadogo zake walikuwa wanashangaa, yani wateja wameanza kuja ghafla, hawaelewi wametokea wapi, lakini hakuambia kitu. Anasema shida imekuja sasa, kila akihudhuria kwenye vikao vyao walikuwa wanampa kikopo chenye maji. Anasema hayo maji ni yananuka vibaya mno, hajui ni maji ya wapi wala ni maji ya nini. Na anaambiwa kila atakapoenda kukata ile kachumbari aweke hayo maji ndani ya kachumbari. Akasema kweli akachukua yale maji akawa anaweka kwenye kachumbari, so watu wakija kula hawajui wanakula nini, and yeye kwenye akili yake alikuwa anajua kwamba yale maji hayana madhara, so akawa anaendelea kufanya hivyo bila kuona madhara yoyote, mpaka kuna siku akawa amelala usiku hapo tayari, yani maisha yake yashabadilika, ashanunua hadi gari, anaishi kwenye nyumba nzuri. Amelala usiku akashangaa anakimbizwa na watu, jopo la watu wengi. Hao watu wanavyomkimbiza wanasema umetuua, umetuua, lazima na sisi tukuue. So akawa anawaza kwamba nimeuaje, sijawahi kuua mtu yoyote, nimeingia Freemason lakini sijawahi kutoa kafara yoyote, mnaniambia nimewaua vipi? And then wakati anakimbia hivi kuangalia nyuma, akaonaga sura ya mteja wake mmoja ambaye alipoteaga tu kwenye mazingira ya kutatanisha. Alimkumbuka kwa sababu mteja wake anasema alikuwa anapenda sana kachumbari, alikuwa anamwambia weka kachumbari nyingi na nini, and alivyopotea hakuna mtu alijua nini kilimtokea. So akawa anawaza okay, maybe ile maji ambayo nilipewa kule Freemason labda yanasababisha watu wafe. So akawa amemtafutaga yule rafiki yake ambaye alimuingiza huko, akawa anamuuliza maswali, lakini rafiki yake alikuwa hamjibu chochote. So kwa sababu alikuwa ameshakaa muda mrefu and then amepata hela, akaamua afunge ofisi yake ya chipsi aende kufanya vitu vingine, kwa sababu usiku alikuwa halali, yani anakimbizwa, akifumba tu macho mchana, usiku anakimbizwa na watu ambao hawajui. Alipofunga ile ofisi, baadaye viongozi wake wa Freemason wakamfuata wakamwambia, kwa nini umefunga ofisi? Wewe hautakiwi kufunga ofisi, ile ni biashara yako, endelea nayo, na yale maji tunayokupa ni kafara. Kama hautatoa kafara kule, tutaingia kwenye familia yako tuwe tunachukua watu. So akawa amebishana nao, lakini baadaye akawa amewapotezea kusikiliza yale maelekezo aliyopewa. And anasema ndani ya mwezi mmoja mdogo wake mmoja ambaye alikuwa anaishi naye pale Dar es Salaam alifariki kwenye mazingira ya kutatanisha. Na anasema baada ya msiba wa mdogo wake alikuwa kila akilala anaota wale watu wa Freemason wanamwambia, fungua biashara yako ya chipsi na uendelee kutengeneza ile kachumbari, la sivyo tutaendelea kuchukua watu kwenye familia yako. So akasema alikuwa hana jinsi kwa sababu alikuwa hataki ndugu zake waendelee kufa, kwa akaenda kufungua upya sehemu yake ya chipsi na akawa anatengeneza ile kachumbari kama kawaida. So akaamua kuleta story yake ili kama kuwapa watu tahadhari kwamba jamani, kabla haujaenda kwenye mgahawa wote hakikisha unamwomba Mungu akupeleke sehemu ambayo haina mauzauza.